Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRB wanasubiri tu termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi. Mimi ndo nimemlazimisha, bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona, mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio, umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract ikawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio, umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy. Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima niwe na termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Brother, termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigie simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu, watoto wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina source yote ya income, siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio, umeelewa? Naishije? Sio, umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusaini contract, termination contract. Ikabidi wapande bodaboda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza ndo kusaini ile termination contract, wakaondoka. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje? Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, aniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya wewe ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unaojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Sio, umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sema leo kwamba sio amebarikiwa sio nini? Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio, umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima. Taratibu taratibu ili tuweze kuelewana. Taratibu.
Sogeni, sogeni huko sababu huku mlango tunazuia.
Sogeni kidogo. Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka
Sogeni nyuma kidogo mlango hapa.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka 3. Na siku zote kwa sababu gani sijaitoa? Sijaitoa kwa sababu mimi naamini Rayvanny ni kijana ambaye anatafuta maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ingeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Tulia basi mzee. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Nikasema mimi sina haja hivi vitu vyote. Bro, au makelele yote unayoona sio hivi na hivi, voice note mimi nayo miaka 3. Ningeweza kuitoa kwa kipindi hicho ingemharibia sana. Sio, umeelewa? Na kwa nini sikuitoa? Sababu nyingine kwa nini sikuitoa? Nilikuwa naona na anachoongea kila kitu ni cha ukweli. Alafu yeye ana feel the same kama mimi ninavyo feel kwa sababu mimi ni msanii. Kwa kile anachokizungumza vyote ni fact. Yani anazungumza, yani yuko at my side. Kwa ina maana mimi ningeweza kuivujisha kwa makusudi nimharibie, isinge make sense. Huenda hata ingeweza kunibackfire. Hata Mwenyezi Mungu huenda asingenibariki. Kwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu.
Si umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi. Kila siku nazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unavyoniambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti ndo nikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro. Mpaka hapa nazungumza na wewe, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that. Si umeelewa? Kwa jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana, kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo. Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bwana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burna Boy anakuja, matufana ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa hiyo ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote. Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Ikabidi wakanambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda, ilikuwa ni Uganda Rwanda. Rwanda. Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Mimi nikasema poa na noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy yuko Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini. Ile yani ile kumtengenezea mazingira na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro. Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Kwa hiyo Burna Boy yuko stage imepigwa Kainama, anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Imefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Bas akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, da niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana? Next time will happen. Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu, yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi. Si kama umeelewa? Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona? Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa watu tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja nikampigia simu, kuna jamaa anaitwa Mustafa alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi? Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa na manager wangu Mchopa na Beauty. Ushaelewa? Tulipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwenda rekodi. Si umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa unaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa mziki unabadilika. Mziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na yangu zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya wala sipo hapa kumchafua mtu. Kuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa wajui haya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu alafu umeondoka anakuona una fadhila anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku.
Natoa nyimbo, ananiunga mkono. Lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile posti ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinafanywa na huyu. Sio, umeelewa? Tumefika pale The Grill Masaki. Nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua asilimia 60, unachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo. Haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kisele, uniwezi kiela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuweka sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tena inaanzishwa kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo, chukua hivi hapa tuanzie tuondoke, ibadi ngoma wake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbele mbele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi, nampigia mama yake, oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika kwa hadi kwa vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana, hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale, ama Salamu, wote walikuwa wanahangaika dizzimonline. Wote wako na dizzimonline kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema Kusaga atakuja kuwageuka. Walikuwa waamini. Yeye na Mustafa na mama Dangote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaenda pale, akaniambia basi subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa mawili hivi. Ikabidi nirudi, bwana vipi? Akakuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibu, nimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to na Mungu, kama nasema uongo nizame kwenye hali sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Akamwambia mwambie mimi nimtumie email nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye. Si kama unaelewa. Nimtumie nini? Email ili niweze kuonana naye tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane. Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekoseana kuna sehemu ambapo hauko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya 1 2 3 4 mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza. Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born. Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya. Kila mtu ana kalma zake.